Jina naitwa Sheila Edward, ni katibu tawala wa Manispaa ya Ilala. Tuko hapa tukiendelea na zoezi la kutoa vitambulisho kwa wamachinga ambalo lilizinduliwa jana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mama yetu Sophia Mjema pale Kariakoo kwenye ofisi za wamachinga. Zoezi hili linaendelea vyema, wamachinga wamejitokeza kwa wingi, na hasa ukizingatia vitambulisho hivi vitawasaidia kuwatambua na pia litawaepushia na usumbufu mbalimbali ambao walikuwa wanaupata hapo mwanzo. Kwa hiyo kwa ujumla zoezi linaendelea na mpaka sasa hivi tumeshatoa vitambulisho zaidi ya 3,000. Maanake sisi kwa Manispaa ya Ilala tulipewa vitambulisho 5,000 na mpaka sasa hivi tumeshatoa 3,000, na tukishamaliza hizi pesa tunazozipata hapa tutaziwasilisha kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa ataziwasilisha kwa mheshimiwa wetu Rais mpendwa John Pombe Magufuli kwa ajili ya kutoa vitambulisho vingine. Maana vitambulisho tulivyopewa ni vya awamu na wamachinga Dar es Salaam wako wengi, hasa manispaa ya Ilala.
Jina langu naitwa Raibu. Mimi ni mjumbe wa mtaa wa Agrey na Livingstone. Nashukuru kwamba kwa hatua tuliofikia na tukapewa hii fursa, kwa sababu mmoja wa wajumbe ambao tulishiriki kutengeneza hii hoja ya vitambulisho na kutambulika. Tunashukuru kwamba kiongozi wetu Rais ametusikia na ameweza kupitisha jambo hili. Sasa la maana la kusema hapa ni kwamba hii zawadi aliyotupa tunaomba tuiendeleze, na vile vile atupe fursa tukutane naye tumwambie ni mikakati gani ambayo tunaweza tukaisaidia serikali hii ili tukusanye kodi zaidi ya hii ambayo ametupa. Mimi nina degree ya pili ya masuala ya uongozi pamoja uongozi wa biashara na wa kimataifa, lakini nimeamua kufanya machinga kuipractice ile nani, na naona mambo yanakwenda. Kabla ya kitambulisho hiki tulikuwa kama hatujielewi, lakini sasa hivi tunaweza. Kwanza tumeshukuru kwamba tumepata kielelezo cha kuweza kuichangia nchi yetu, lakini kwa mawazo yetu hii haikuwa imetosha. Kuna hela nyingi sana ziko na zikiweza kuwa organized tutapata hela nyingi sana.